Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa napenda kukusogezea issue za trend huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Tuko hapa na MWIJAKU bana. MWIJAKU bana alitangaza kuwa mtu ambaye mwenye bajaji iliyokuwa imebandika picha yake nyuma ya bajaji hiyo kuwa akipatikana atampa shilingi 500,000 za Kitanzania. Lakini bana MWIJAKU bana mwenye bajaji hiyo kapatikana na MWIJAKU katimiza agizo lake, yani katimiza kama ilivyokuwa ameandika bana. MWIJAKU, good news. Muda huu asubuhi nimetekeleza muda huu nimetekeleza ahadi yangu. MWIJAKU bana kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa kijana anayemiliki bajaji mkazi wa Tabata Segerea Bubelelwa, nimemkabidhi 500,000 kama ilivyoahidi. Upendo uendelee kwa kipenzi cha Watanzania. MWIJAKU bana, MWIJAKU huo bana amemkabidhi shilingi 500,000 bana ile asubuhi kesh hadharani, kila mtu amehesabiwa kwa kila mtu akiwa anaona. Lakini tena tukatazame hii hapo video ya MWIJAKU bana, anasema nini, amezungumza nini, amempa nini, alafu kisha tunarejea.
Dogo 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 dogo. Eh? Mambo vipi? Relax kwanza. Calm down. Wanasema calm down. Bwana dogo, niliahidi kuwa akipatikana atachukua kishilingi 500,000 na leo nimemuona dogo, picha kama hivi imeng'ara vizuri, imekaa vizuri. Yo, njoo dogo, nipe bajaji yako. Niliahidi. Unaishi wapi kwanza?
Tabata, Tabata.
Unaishi? Tabata. Tabata kubwa, Tabata ile Tabata Tabata Segerea. Haya, sasa niliahidi nakupa shilingi 500,000. Hii hapa, shika mkono, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, 1 2 3, 500,000 hiyo. Dogo nimemkabidhi 500,000 yako, kaongeze mtaji. Kafanya, usipige magoti, usipige. Usipige magoti, usipige magoti, usipige magoti, usipige magoti. Hiyo ya kwako. Nenda kaongeze mtaji, katie mafuta. Huu ndio anasema upendo, huu ni upendo. Asante sana, kila la heri, kazi njema. Kazi njema. Usilie, ndio maisha, unaangusha hela. Unaangusha hela, hii hapa unaangusha. Ya kwako, usilie, usilie.
Baada ya kutazama video hiyo bana, naona tuende tukatazame komenti za wadau wanasemaje. Nimehesabu imefika 300,000, nimehesabu imefika 300,000, 430,000 hizo bana. Lakini huyu hapa alisema 430,000. Nampongeza sana Rais Mama Samia Suluhu, kipenzi cha Watanzania. Lakini huyu alisema mimi inabandika bango la nani hata hapa makalioni, jamani, nitembee nalo kila mahali, anipe hata 200,000 tu. Huyu hapo alisema, unaona bana, pesa kama imepelea hivi. Lakini huyu alisema pesa kama imepelea hivi, peleka zuga kule bana, ebu tuache, peleka zuga bana kule, ebu tuache. Lakini huyu hapa alisemaje? Tutajuaje ni mshikaji wako umempanga? Tutajuaje kama je ni mshikaji wako umempanga? Raha sana na mimi nanunua bajaji, sijui ni mchore nani. Naona wabongo kwa kuiga lo wabongo, huyu ana sifa sana bana. Lakini huyu hapa alisemaje? Haya sasa pesa za masakata, akishusha kamera tu dogo anakula teni, alafu laki tisa na 490,000 inarudi mfukoni. Wanamuisha sana sana hawa watu. Unaona kamera hiyo zimwa tu dogo, kuja hapa, hebu chukua 5,000 hapo, usiwaze nini, unaona. Lakini tano laki hazijafika bana, 500,000 hazija hivi, hivi vijana wa Dar es Salaam koje wanaoliaga kwenye surprise, wanaoliaga kwenye surprise wanawake tu, wanaume wa kweli wana shukuru na kuondoka bana, acheni hizo. Hiyo 500,000 tumepigwa, hiyo 500,000 tumepigwa. Lakini ana huyu hapa alisema anamuiga Baba Levo, naye anamuiga Baba Levo, lakini tu ila dogo nyie kuliko 500,000. Lakini huyu hapa amesema Umejitahidi mpaka hapo, nimeona ni imekomea kama tatu na pointi, hata ingekuwa ni 500 umeonesha upendo, ila MWIJAKU noma sana. Namba yake nimuulize kama kweli, naomba namba yake nimuulize kama kweli. Mpenzi msikilizaji wa channel yetu safi kabisa, Safi Online, hizo ndio zilikuwa issue ambazo zimetembea. MWIJAKU bana ameamua kumbless dogo bana, chukue hii hapa, ishi nayo kwa sababu ya kuonyesha upendo ulioonyesha mpaka kuchora kubandika picha nyuma ya bajaji yako, kubandika picha yangu na kubless 500,000, ishi nayo bana, hii hapa kwa upendo, na mimi nakupa kama upendo tu. MWIJAKU kafanya kama upendo. Mpenzi msikilizaji wa channel yetu safi kabisa, Safi Online, hiyo ndio ilikuwa issue ya MWIJAKU leo iliyo trend hivi punde huko kwenye mitandao ya kijamii, na mimi nikaona nikusogezee. Tano za nguvu zikuendee wewe unao subscribe channel yetu. Tano za nguvu zikuendee wewe unaoshusha comment yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Tano za nguvu unaogonga like kwenye channel yetu pendwa kabisa Safi Online. Tano za nguvu zikuendee wewe mwanafamilia wa Safi Online. 2020, 2022 ni mwaka wetu sote vijana, tupambane, kazi iendelee.